Na tuangazie taarifa nyingine ya kusikitisha ambapo biwi la simanzi limetanda katika eneo la Nabwana, eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanaume mwenye makamo kumuua mkewe kwa kumkatakata kwa panga kutokana na mzozo wa kifamilia.
Huyu kijana amekuwa akisumbua mtoto several time, tukiwa tunawakalisha kesi mwenyewe. Mtoto akikuja akimfukuza, akikuja nyumbani anachukua hatua ya kuja tena kumchukua. Juzi wakati walisosana, alifukuza mtoto akaja nyumbani. After mtoto kuja nyumbani alikaa akatulia, mwenyewe akamfuata tena.
Huyu kijana kweli alikuwa akisosana na msichana, na mimi kama babu ya msichana nilikuwa nikiwarudisha pamoja, lakini nimesikitika sana, nimeshangaa sana, na nitaomba hivi, mi naomba serikali yetu, maaskari wenye wako Kimilili, wafanye nini? Waamuke chini wapate huyu kijana, kwa sababu hata angewacha tu huyo mtoto, hata angemfukuza aende karibu kwa jamii yao Lutonyi hapa.
Huyu mchombo yangu alianza zamani hii tabia, hajulikani sahi, alianza zamani sana vile nilimlea. Kwa hivyo kitendo hiki mtoto amefanya ni kibaya sana.
Huyu kijana Peter Situma mwenye aliua mke wake ni bodaboda rider hapa Kimilili. Tunaomba bodaboda riders wote tafadhali, na tunaomba kwa sauti mtusaidie, na members of the public tafadhali mtusaidie huyu kijana aweze kupatikana.